Madhabahu ni sehemu iliyowekwa wakfu kwa ajili ya kuabudu. Hapo unaona madhabahu imejengwa, jambo la kwanza ni kwa ajili ya kuabudu. Tunakuja hapa kumwabudu Yesu. Tukisha mwabudu Yesu, jambo la pili linafuata ni kutoa nini? Sadaka. Ndio kanuni ya madhabahu. Chakula cha madhabahu ni sadaka. Sema amen.
Amen.
Sema amina kubwa kabisa.
Amen.
Chakula cha madhabahu ni nini? Ni sadaka. Kwa mahali popote unapoenda kwenye madhabahu ni lazima uende na sadaka. Huwezi ukaenda kwa mganga ukahitaji msaada usishike sadaka. Ndio maana mganga anakuelekeza njoo na jogoo mwekundu, njoo na kuku mweusi kabisa, njoo tuchinje mbuzi tutatoa kafara. Ile ni sadaka unaitoa. Haleluya, haleluya.
Amen.
Vivyo hivyo madhabahu ya Yesu Kristo popote unapoenda lazima utoe nini? Sadaka. Kwa sababu gani? Chakula cha madhabahu ni sadaka. Madhabahu ukitaka ziwe na nguvu katika uponyaji na miujiza, toa sadaka. Haleluya, haleluya. Unapotoa sadaka, madhabahu pia inakuwa na nguvu ya kukutendea. Unapotoa sadaka, madhabahu inakuwa na nguvu ya kuleta majibu katika maisha yako. Sema amina kubwa kabisa.
Amen.
Sema amen mpaka wachawi wakusikie.
Amen.
Sema amen mpaka mapepo yakusikie.
Amen.
Lakini jambo lingine lazima uelewe, mahali popote unapoenda kwenye madhabahu kunakuwa kuna mifumo inayoendesha hiyo madhabahu. Kunakuwa kuna kanuni ambayo inaendesha hiyo madhabahu. Popote pale unapoenda kwa mganga kuna mifumo yake ya uganga anavyo-operate ile madhabahu. Unapoenda kwenye madhabahu ya Yesu Kristo pia kuna mifumo inayo-operate madhabahu hiyo. Haleluya, haleluya. Sasa mifumo hapo unaweza kukuta ibada ni Jumatano, ibada ni Ijumaa, ibada ni Jumapili. Ni nini? Mfumo. Sema mfumo. Mfumo wa ibada ambazo zipo. Ukienda kwa mganga anakuambia bana, wewe unakuja kila Ijumaa. Ijumaa ndio ofisi ya uganga inafunguliwa, njoo utahudumiwa. Au mfumo wangu mimi kila saa 8 za usiku ndio uje nikutatulie matatizo yako. Ni mfumo wa nini? Wa madhabahu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Sasa mahali popote ambapo pana madhabahu pana mifumo. Mfumo wa hii madhabahu kama imekuambia ibada ya Ijumaa itaanza saa 9 kamili, usitoke nje ya huo mfumo.
Yes.
Hapo utaona wapige makofi kwa sababu mida wanayokuja wanaijua. Sema amina. Sio pige makofi makubwa kabisa.
Amen.
Na ubadilike, mwambie jirani yako na wa ibada.
Kuona wa ibada.
Kwa hiyo ni lazima uelewe unapowahi kwenye madhabahu ni mfumo. Madhabahu ikisema ibada ya Jumapili inaanza saa 2 kamili, wahi mapema.
Yes.
Unapokuja kanisani kwa kama vile shuleni. Shuleni kunakuwa kuna kiranja, mwandishi wa majina ambaye amewahi kufika aliyechelewa. Vivyo hivyo pia kuna malaika anasimama nje pale.
Yes.
Anahesabu. Wa kwanza alikuwa nani? Fatuma bin Mwajuma. Wa pili alikuwa nani? Ashura Magdalena. Wanaandika.
Yes.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Wanaandika alafu wanaenda kupeleka ripoti mbinguni. Kwa sababu gani?
Ndio.
Ni mifumo ya madhabahu inavyoenda.
Yes.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Sema tena amina kubwa kabisa.
Amen.
Mwambie jirani yako jifunze kuishika mifumo ya madhabahu.
Jifunze kuishika mifumo ya madhabahu.
Mifumo ya madhabahu.
Sema tena amina kubwa kabisa.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Sema ameni kubwa mpaka mbingu zikusikie.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo unapoiona madhabahu, mahali popote penye madhabahu yupo Mungu wa hiyo madhabahu.
Yes.
Unapokuja hapa Mungu yupo mahali hapa.
Ndio.
Unapokuja hapa tunayemwabudu ni nani?
Ni.
Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, Mungu mkuu ambaye anatawala.
Amen.
Sema amina kubwa kabisa.
Yes. Amen.
Sema ameni mpaka mbingu zikusikie.
Amen.
Sema ameni mpaka cheo sikia.
Yes.
Hapa hatuna njia ndefu kwamba kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho. Haipo. Haleluya, haleluya.
Amen.
Sema tena amina kubwa kabisa.
Amen.
Mungu mbinguni ni mmoja. Hakuna viti vya enzi vitatu mbinguni, kwamba kuna kiti cha Mungu Baba, kiti cha Mungu Mwana, kiti cha Mungu Roho.
Yes.
Haipo. Mungu wetu ni mmoja, aliyeumba dunia ni mmoja, aliyekuumba wewe ni mmoja.
Yes.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Sema tena amina mpaka mbingu zikusikie.
Amen.
Sema ameni mpaka cheo wasikie.
Amen.
Amen.
Sasa wewe unaomba maombi, unamwambia Yesu ninaomba nibariki. Unaomba maombi mpaka maombi yako yajibiwe, mpaka kikao kikaliwe mbinguni. Wakae mna Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho. Baba nisaidie, naomba nipe gari huu mwaka. Wanakaa kikao. Yesu unaoneje sasa tumpe ile gari? Mungu Baba anasema mimi naona tumpe ile gari. Anaomba sana, analia. Wanakaa kikao sasa.
Amen.
Tumpe gari. Wapo kikao. Tumpe gari huyu. Haya, Mungu Roho unasemeje?
Maandiko anasema mambo yote mtasamehewa, lakini kumkufuru nani? Roho Mtakatifu hamtasamehewa. Roho Mtakatifu ataitikia, alinikufuru jana, huyu hakuja ibadani. Umekosa gari lako.
Amen. Yes.
Sema amina kubwa kabisa.
Amen.
Amen.
Kwa sababu gani? Unakuta uliwaza vibaya, umeshamkufuru Roho Mtakatifu, unakosa hitaji lako.
Yes.
Sema amina kubwa kabisa.
Amen.
Ndio maana Yesu akasema lolote mnaloomba omba kwa jina langu.
Yes.
Usiombe kwa jina la Mungu Baba wala Mungu Mwana wala Mungu Roho. Sema tena amina mpaka mbingu sikusikie.
Yes. Amen.
Sema amen mpaka chai wasikie.
Yes.
Hapa ukija hapa ni Yesu peke yake anaenda kuleta baraka katika maisha yako.
Yes.
Amen.
Amen.
Sema tena amina kubwa kabisa.
Amen.
Kwa hiyo mahali popote unapoenda kwenye madhabahu anakuwepo Mungu anayopaleti madhabahu hiyo.
Amen.
Anakuwepo kabisa.
Yes.
Na anaangalia yale ambayo unaomba. Nisikilize. Hakuna ombi lolote ambalo utaomba kwenye madhabahu ambalo likaenda bure, halipo. Ukiomba leo ombi lolote, hata kama limechelewa, lazima lile ombi linakuwepo, alipotee. Unaweza usijibiwe wewe leo hilo ombi, lakini Mungu anaangalia ombi uliloomba, anaweza kumpata mtoto wako. Ndio kanuni ya Mungu ilivyo.
Yes.
Kwa hiyo unapoomba maombi yoyote kwenye madhabahu, usiwe mtu unayekata tamaa mapema.
Mm.
Maandiko anasema machozi yako nimehifadhi kwenye chupa.
Yes.
Anapoongelea machozi anaongelea maombi. Sema amina.
Amen.
Amen.
Lakini lazima uelewe mahali popote penye madhabahu ni mahali ambapo unaweza kuweka agano.
Mm.
Sema amina kubwa kabisa.
Amen.
Agano au patano. Lazima uelewe hata ndoa pia zinafungiwa wapi? Madhabahuni. Kuna ndoa za aina tatu. Sema amina. Kuna ndoa ya serikali, kuna ndoa ya mila na kuna ndoa ya dini. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Unapoona mtu anaenda kufunga ndoa ya kiserikali, manake yeye anahitaji msaada wa Mungu kwenye ndoa yake. Unapoona mtu anafunga ndoa ya mizimu, ndoa ya asili ndo anasherehekea, wanaweka pombe, wanaweka mabia, makonyagi, maserengeti pale ndo anasherehekea na wanafunga ndoa. Manake anafunga ndoa ya asili, manake huyo mtu anaomba mizimu au yule Mungu anayemwabudu ndo aoperate hiyo ndoa. Lakini unapoona mtu anafunga ndoa kanisani, ni ishara kwamba anaweka agano na Mungu wa hiyo madhabahu, kwamba Mungu, hii ndoa kwa akili zetu sisi hatuwezi. Mungu, hii ndoa kwa ufahamu wetu sisi hatuwezi, tunahitaji msaada wako. Sema amina kubwa kabisa.
Amen.
Umepata mchumba, usikae naye kichochoroni.
Eh.
Mahusiano gani hayo mnafichana miaka miwili mitatu?
Eh.
Una mchumba umekaa naye mwaka mmoja miwili, mpaka babako wa kiroho hamjui.
Eh.
Sema amina kubwa kabisa.
Amen.
Sema ameni.
Amen.
Yaani mmekutana kimjini na mnaishi kimjini mjini.
Eh.
Kufika hapa ndio unapiga mastepu na iwe iwe shangwe, lakini kumbe kuna Hamisi bini Mwajuma kule yupo kule mtaani.
Eh.
Kanisani baba hamjui, watumishi wenzako hamjui.
Mm-hmm.
Sema amina kubwa kabisa.
Yes. Amen.
Nisikilize mwanangu.
Mm.
Kama wewe ni binti huko hapa, kuna mtu yeyote anataka akutongoze au anakutongoza, jambo la kwanza usiwe tu mwepesi wa kumkatalia, mletee baba, mshirikishe baba.
Mm.
Sema ameni.
Amen.
Kiona mwanaume amekutana naye huko barabarani akisema nakupenda na namna gani vipi, na kweli unatamani kuolewa, unatamani kuanzisha mahusiano, wewe mwambie sawa, lakini na babangu wa kiroho. Sema amina.
Amen.
Ukiona kweli amekubali kuja kwa babako wa kiroho, unaona kabisa baba atamzumu. Sema ameni.
Amen.
Atamzumu, atamwangalia ulimwengu walo yuko sahihi au yuko sahihi.
Yes.
Sema amina kubwa kabisa.
Amen.
Sio unapata mchumba na anakuambia hata mambo ya kanisa acha, mambo ya ibada acha.
Mm. Mm.
Leo ndo nasema Mungu nashukuru umenipa Hamisi Mwando Kwikwi, huyu ananifaa sana. Ananiambia niache ibada nifanye biashara, atanifungulia mama ntilie.
Amen.
Najua kabisa huyo ameshalogwa.
Amen.
Sema amina kubwa kabisa.
Amen.
Amazing.
Sema amina kubwa kabisa.
Amen.
Ukitaka upate mtu ambaye ni sahihi katika maisha yako, omba katika madhabahu.
Mm. Yes.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Unapomletea baba, baba analeta baraka. Sasa ndo hapo mnakuwa kwenye mahusiano ya maficho ya maficho muda wote. Mwambie jirani yako shughulikie hilo swala.
Shughulikie.
Taona kidogo amechukia. Hatari sana. Sema amina kubwa kabisa.
Amen.
Kwa hiyo madhabahu ni sehemu ya kuweka nini? Agano. Hebu sema agano.
Agano.
Mahali pekee ambapo naweza kuweka agano ni kwenye madhabahu. Unapoomba ombi lolote, omba ombi la agano. Madhabahu ina kanuni ya kufuatilia.
Haiachi maombi yako ambayo unafanyaje? Unayaomba. Hasa madhabahu hii ni maalum kwa ajili ya kupambana na hizo falme za giza, lakini pia una shida lako na hitaji lako, weka agano. Sema amen. Sasa ndio kuna mwingine anasema bana, ile kanisa mimi sijui taratibu zake. Hapa hakuna taratibu kwamba ibada ni Jumatano na Ijumaa, hizo siku zingine usije. Hii ni nyumba ya nini? Ya sala. Sema amen. Maana yake unajisikia kuja mchana njoo, unajisikia kuja usiku njoo, unajisikia kuja asubuhi njoo. Piga maombi yako hapa, hakuna ombi ambalo linaenda bure. Sema amen. Haleluya, haleluya. Singempigia Yesu makofi makubwa kabisa. Lakini pia lazima uelewe, mahali popote penye madhabahu ipo sauti ya Mungu wa hiyo madhabahu unayomwendea. Hata ukienda kwenye madhabahu za waganga utakutana na sauti ya Mungu ya hiyo madhabahu. Ukienda kwenye madhabahu ya Mungu wa Israeli pia utakutana na sauti yake. Kwa mahali popote unapoenda kunakuwa kuna sauti ya Mungu wa hiyo madhabahu. Sema amina.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Sema amen mpaka chawi wasikie. Sema amen mpaka mizimu isikie.
Yes.
Sema amen mpaka mashetani wasikie.
Amen.
Ungempigia Yesu makofi makubwa, ungebarikiwa sana. Kwa hiyo ndani ya madhabahu ipo sauti ya Mungu wa hiyo madhabahu, lakini pia kuna uwepo wa Mungu wa hiyo madhabahu ambayo unaiendea. Lakini pia kunakuwa kuna viapo vya madhabahu unapoenda kwenye madhabahu. Hebu omba maombi ya kuweka nadhiri. Sema ameni. Mungu, utakaponitendea jambo fulani, nami nitakutendea jambo fulani. Mungu, nina uhitaji wa kitu fulani, ninaomba utakaponisaidia hicho kitu utakachonipa, pia na mimi nitakupa kitu fulani. Ndio kanuni ya Mungu. Sema amina. Maandiko anasema ni nani aliyetangulia kunipa ili na mimi nimpe. Ni kanuni ya Mungu. Mungu anapokupa kitu naye anataka umpe. Mungu mpe nini? Umeomba jambo lako, Mungu amelijibu, unaweka agano. Mungu, utakaponisaidia, nitakapoanza mtaji, ile faida ya kwanza kabisa nitamnunulia babangu wa kiroho kiatu kizuri. Lile ni agano. Sema amina. Mungu atakusaidia, lazima atafanya njia mahali pasipo na njia. Biashara yako itakuwa, na ukishatimiza hilo agano, utaomba ombi lingine, Yesu atakutendea. Haleluya, haleluya.
Amen.
Sema tena amina kubwa kabisa.
Amen.
Ni mambo ya kimadhabahu.
Amen.
Sema amen.
Yes.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo chochote unachokiomba kwenye madhabahu, madhabahu ina tabia ya kufuata yale yote uliyoyaomba. Tusome kitabu cha Mwanzo basi. Mwanzo 8 na mstari wake wa 20.
Kitabu cha Mwanzo 8 na mstari wake wa 20, nitasoma kwa jina la Yesu.
Tusome.
Imeandikwa hivi: Nuhu akamjengea Bwana madhabahu. Narudia tena, Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, au sio?
Endelee.
Akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi akavitoa sadaka.
Kama tableti hapo hapo. Maandiko yanasema Nuhu akamjengea nani?
Bwana madhabahu.
Bwana madhabahu.
Yes.
Alipokuwa ameijenga, kilichofuata ni kutoa nini?
Sadaka.
Sadaka. Lakini lengo la Nuhu kujenga madhabahu ni kufanya ibada. Lakini alipofanya ibada akatoa na nini?
Na sadaka.
Sadaka. Haleluya, haleluya.
Amen.
Sema amina kubwa kabisa.
Amen.
Sema amen mpaka chai wasikie.
Amen.
Sema amen mpaka mapepo yasikie.
Amen.
Sema amen mpaka mizimu isikie. Sema amen mpaka mbingu zikusikie wewe. Pigia Yesu makofi makubwa kabisa. Kwa hiyo Nuhu anamjengea Yesu madhabahu. Anapoijenga ile madhabahu, anapoijenga anatoa na sadaka. Ile sadaka anapoitoa, maandiko yanasema Mungu akaisikia ile harufu nzuri ya ile sadaka aliyoitoa Nuhu. Kwa sababu gani? Kwa sababu alimjengea Bwana madhabahu alafu akatoa sadaka iliyo njema ambayo ilimpendeza nani? Bwana. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ulimwengu wa roho alipata kibali na sadaka yake ilipata nini? Kibali. Kwa hiyo madhabahu hii imehamia anga la huku wapi? Misugusugu, sio bure. Sema ameni. Ukija hapa kuabudu, Mungu atajibu maombi yako. Ukija hapa kuabudu, Mungu ataondoa matatizo yako. Ukija hapa kuabudu, Mungu ataondoa vifungo vyako vyote. Haleluya, haleluya. Kwa sababu madhabahu ina kanuni. Jambo la kwanza, inaangalia unataka nini.
Lakini jambo la pili pia inaangalia ni nani anayekutesa, nani anayekusumbua. Haleluya, haleluya. Sasa hapa ndo kuna wengine wanachukia, oh, hii madhabahu ukiingia muda wote kata, piga, vunja, haribu, teketeza. Na unakuta mtu anateketeza, ndio mara yake ya kwanza kuja anasema anateketeza ila kesho sirudi tena. We, muda wote anasema kanyaga kanyaga, vunja vunja, mimi nachoka, siji tena. Sema amina kubwa kabisa.
Amen.
Unajua ana upungufu wa uelewa rohoni. Sema ameni. Haleluya, haleluya. Unapokuja hapa adui yako lazima akate moto. Waliopanga ufe wewe kabla hujafa, wewe wafe wao kwanza. Kama kifo kizuri si bora watangulie wao. Haleluya, haleluya. Hata Yuda alipomsaliti Yesu akamuuza, lengo la Yuda lilikuwa ni kumuua Yesu. Yesu akasema kama kufa ni kuzuri bora utangulie wewe. Haleluya, haleluya. Yesu alichokifanya akamtumia roho ya mauti Yuda, roho ya kujinyonga. Akajinyonga kule kule aliko. Cha ajabu Yuda alitaka asherehekee kufa kwa Yesu, lakini mambo yakabadilika. Yeye ndo akatangulia kufa. Ninaamuru kabla hujafa wewe adui yako afe kwanza kwa jina la Yesu.
Yes.
Nasema kabla hujafa wewe watesi wako wakate moto kwa jina la Yesu.
Yes.
Yeyote aliyeshika ndoa yako kufa nafe kwa jina la Yesu. Yeyote aliyeshika familia yako kufa nafe kwa jina la Yesu.
Yes.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Sema tena amina mpaka mapepo yasikie. Kwa hiyo kuna madhabahu ya eneo moja, kama hapo unaona imejengwa madhabahu. Ni madhabahu ambayo ina watu wanatokea sehemu mbalimbali wanakuja mahali hapa. Lakini pia kuna madhabahu ya mtu binafsi. Tuseme madhabahu ya mtu binafsi.
Madhabahu ya mtu binafsi.
Madhabahu hii ya mtu binafsi ndio madhabahu ya muhimu sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu maandiko yanasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa hiyo anapoongelea kwamba nitalijenga kanisa, mwambie jirani yako wewe ni kanisa.
Wewe ni kanisa.
Mwambie tena jirani yako wewe ni kanisa.
Wewe ni kanisa.
Wacha kujidharau.
Wacha kuji.
Na tumetoka kuongea mwanzo hapa kwamba mahali popote penye madhabahu pana uwepo wa Mungu, pana sauti ya Mungu. Haleluya, haleluya. Hasa kwa sababu pia wewe ni kanisa, ndani yako lazima uwepo wa Mungu utawale muda wote. Sauti ya Mungu lazima itawale muda wote. Sema amina kubwa kabisa. Ndio maana kuna mwingine anayeamini miungu ya kiganga, unakuta anakaa roho ya uaguzi na muongoza, nenda msituni kachume dawa fulani, miti fulani na nini na nini, inatengenezea uponyaji pale, inatengenezea nini madawa ya kienyeji pale. Kwa sababu gani? Kwa sababu uwepo wa huyo shetani uko ndani yake. Kwa hiyo unapokuwa ni mtu uliyeokoka, unafanyika madhabahu ya Yesu Kristo. Ukishafanyika madhabahu ya Yesu Kristo, hakuna adui ambaye atakuloga. Hakuna mchawi ambaye atakuloga. Sema ameni. Kwa sababu gani? Wewe ndani yako umefanyika kuwa madhabahu. Na mtu yeyote ambaye amefanyika kuwa madhabahu ya Yesu, Yesu ana haki ya kuongea naye. Hilo lazima ulielewe. Yesu ataongea naye muda wowote ule. Ndio maana usitegemee tu maombi kwamba una mtu unakuta na namba za manabii 5 au 7. Kuna nabii Mwampondele, kuna nabii Mwalokwikwi, kuna nabii Chumvi, nabii Maji, nabii Mafuta, nabii nini, wote. Akisikia tu kwenye bati wakati sufuria ndio anagaraguka, nitafute namba ya nabii Mwampondele sijui iko wapi. Hey! Huo muda unatafuta namba ya nabii Mwampondele, nabii Mwalokwikwi, ndio ulikuwa muda mzuri wa kusimama kuomba. Kwa sababu gani? Wewe ndani yako ni madhabahu ya Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya.
Amen.
Na kuna wakati usiogope wachawi. Unajua kuna wakati tunachukua na vitisho. Haleluya, haleluya. Sema amina kubwa kabisa.
Amen.
Tusimame juu kanisa. Tusimame juu. Haya, tuketi sasa. Kuna muda lazima ukubali kuwapiga, tunasema nini? Kuwapiga mbinu za kijanja maadui zako. Haleluya, haleluya. Ukishasikia tu juu ya bati pakacha pakacha, unajua tayari wameshakuja. Kuna wakati usiombe maombi ya kuwakimbiza. Mimi na kanuni moja, wakija kunishambulia, nikishasikia tu juu ya bati ti, sianze kuwarushia maombi ya moto, natuma moto nalipua naamka. Naanza kuingia kwenye maombi ya shukrani. Yesu, ninakushukuru Leo umetuma walinzi waje kunilinda, naona hapo juu ya bati wameshafika. Sasa adui yako akishaona kwamba tena nimekuja kukulinda wakati mimi nimekuja kukuroga, inakuwaje sasa? Unashangaa na susa anaondoka zake.
Anakimbia.
Anaona, wewe mimi nikulinde, mimi nimekuja kukuroga. Bwana wewe, bora niende tu nyumba nyingine huko nikaroge huko. Sema amina kubwa.
Amen.
Yesu nakushukuru umetuma waje kunilinda. Naona ameshafika huko juu ya bati Baba.
Yes.
Najifunika kwa damu yako ndio nalala. Amen. Mnilinde salama huko mliko. Sema amina.
Amen.
Amen.
Dakika tano nyingi utashangaa hao. Sema amina kubwa kabisa.
Amen.
Sema amen mpaka chawa sikie.
Amen.
Sema amen mpaka mizimu sikie.
Yes.
Hizi sio zama za kuogopa wachawi. Hizi sio zama za kuogopa mapepo wala majini. Sema amina.
Amen.
Ndio unakuta kuna mtu anamuogopa kwenye mtaa wao, kuna mtu anaitwa ni kingunga au maji marefu. Yaani wanaogopa hata kupita hiyo njia, yaani duka ni hili hapa, anaogopa kupita barabara hii, anaina lazima azunguke ndio afike dukani. Kwa sababu gani? Anamuogopa mchawi. Haleluya, haleluya.
Amen.
Sema amina kubwa kabisa.
Amen.
Mwambie jirani yako, ondoa roho ya hofu kwa jina la Yesu.
Ondoa roho ya hofu kwa
Ondoa roho ya hofu kwa
Mwambie tena jirani yako, ondoa roho ya hofu kwa jina la Yesu.
jina la Yesu.
Ondoa roho ya hofu kwa
Ondoa roho ya hofu kwa jina la Yesu.
Ngoja nikupe ushuhuda mfupi. Kuna mtu mmoja alikuwa anajiita yeye ni kingunge sana wa mauaji. Huyo baba alikuwa anaogopwa mtaa mzima.
Yes.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Na kweli akisema kesho uamki, uamki kweli. Kesho kutwa akisema uamki mwili, walikufa watu wengi sana. Akatokea kijana mmoja shujaa, sema amina.
Amen.
Alipotokea yule kijana, alipomuona yule mzee, na kweli ni mchawi, watu akimuona wanamuogopa. Akipita njiani watu wanampigia magoti. Kijana akasema hii ni dharau. Alichokifanya yule kijana, akaenda akavizia yule baba wakati yupo kulima, huyo mchawi yupo kulima. Alichokifanya akaenda chooni. Nadhani mnajua vyoo vya asili, sema amina.
Amen.
Ni vyoo ambavyo mtu anakaa hapa, anakaa hapa ndo anajisaidia. Yeye akatengeneza mfumo kama kikaratasi fulani hivi akakiweka, afu akakichimbia kwa chini kwenye choo cha huyo mbaba. Mbaba watu kaenda huko, amerudi, amepika, amekula, kaenda chooni kujisaidia. Ameenda kujisaidia, kile kinyesi, ule uchafu au kuenda chini kabisa. Kijana ule uchafu akaja akauchukua akamvizia baba, akatoka huko kaendelea na mambo yake, akachukua ule uchafu. Alichokifanya baba watu yuko ndani wakati wa usiku, akachukua kile kinyesi akaenda kukiweka mlangoni kwa yule baba. Na baba anasifika kwa uchawi kweli. Baba watu wanaamka asubuhi, mchawi anayeogopa anakutana na kinyesi. Aliyefanya hivi nani? Na ninaogopa kiasi hichi, na anajiamini ni muuaji. Akaanza kupiga mbiu mitaani, jamani, aliyefanya hivi asipojitokeza kuomba msamaha, ninampa siku mbili anakufa. Haleluya, haleluya.
Amen.
Aliyefanya hivi, aliyekunya hapa mlangoni kwangu anakufa siku mbili. Kapiga mbiu watu wote kimya. Siku ya kwanza kimya, siku ya pili kimya. Mzee watu kaona siku ya pili imefika, akaingia usiku kuanza kuloga. Sema amina.
Amen.
Karoga kwamba aliyekunya ya mavi sasa hivi natamka afe, sasa hivi huko aliko hapo hapo akafa hapo hapo. Sema amina kubwa kabisa.
Amen.
Amen.
Tokea hapo mtaa wote ukapata amani, ukakombolewa kwa staili hiyo.
Yes.
Mwambie jirani yako usiogope wachawi kwa jina la Yesu.
Usiwaogope wachawi kwa jina la Yesu.
Usiwaogope wachawi kwa jina la Yesu.
Sema ameni kubwa kabisa.
Amen.
Yaani kila silaha waliokupangia maadui zako ninaamuru kawapate wao wenyewe kwa jina la Yesu.
Yes.
Mabaya yote waliokupangia kawapate wao wenyewe kwa jina la Yesu. Sema amina mpaka wachawi wasikie.
Amen.
Sema ameni mpaka mapepo yasikie. Nami naachilia nuru ya mng'ao na baraka kwa jina kuu la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako, wacha kuwaogopa maadui zako.
Wacha kuwaogopa maadui zako.
Unapopata nafasi ya kuja madhabahuni usiichezee hiyo nafasi. Unapopata nafasi ya kuomba usichezee hiyo nafasi. Sema amina.
Yes. Amen.
Yuko mtu mmoja alipata nafasi ya kumhoji bilionea mmoja anaitwa Bill Gates. Alipata nafasi ya kumhoji kwenye kipindi chake. Akati anamuhoji, alimhoji maswali mengi sana. Akamwambia swali la mwisho, nipe siri ya mafanikio yako mpaka leo umekuwa bilionea mkubwa duniani. Na nadhani mnajua hizo wengo matajiri kwa kukwambia, takwambia halima sana bana.
Akazana kulimweka bidii, tusikate tamaa. Haleluya, haleluya.
Amen.
Yule Bill Gates alipoulizwa maswali yote aliyajibu vizuri yule bilionea. Yule mwandishi wa habari alipomuuliza, ninaomba nipe siri ya mafanikio yako, yule jamaa alichokifanya akaichukua kadi ya benki. Alipoichukua kadi ya benki akamwambia, hii hapa ni kadi yangu ninakupa, nenda kadraw fedha zozote unazozitaka kwenye akaunti yangu. Hakumjibu hilo swali. Sema amina.
Amen.
Nenda kadraw pesa zozote unazozitaka. Yule mwandishi akasema hapa nitapigwa bao hapa. Haleluya, haleluya.
Amen.
Akasema hapa kuna tatizo la kiufundi, haiwezekani nauliza hivi ananijibu hivi. Nikadraw tena hela wakati mimi nataka uniambie siri ya mafanikio. Yule mwandishi akakataa. Chukua katoe fedha zozote unazozitaka, kagoma. Katoe unazotaka, kagoma. Bill Gates akamjibu akamwambia, ngoja nikujibu swali lako. Mimi katika maisha yangu ni mtu ambaye sijawahi kuchezea fursa ninavyoipata. Akasema mimi hapa wewe nimekupa nini? Fursa, ukatoe fedha zozote ambazo unazitaka. Hizo fedha zingeenda kubadilisha maisha yako. Lakini kwa sababu ni mtu ukawa unataka vitu vingine, umekosa nini? Umekosa hiyo baraka. Sema amina kubwa kabisa.
Amen.
Mwambie jirani yako usiwe mtu wa kuchezea fursa katika madhabahu.
Usiwe mtu wa kuchezea fursa katika madhabahu.
Ndio mtu wa kuchezea fursa katika madhabahu.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Sema tena amina kubwa kabisa.
Amen.
Amen.
Lakini pia ndani ya madhabahu kuna watu wakuu watatu shetani ambao wanaogopa kanisa lolote lile.
Yes.
Jambo la kwanza, shetani anamuogopa mtu mtoaji wa sadaka kwenye hilo kanisa.
Yes.
Mtu yeyote ambaye anakuwa ni mtoaji, akitangaziwa mchango wa ujenzi wa kanisa anatoa, mchango wa kumtegemeza baba anatoa, mchango wa kutegemeza watumishi anatoa. Mtu wa namna hiyo shetani anamchukia sana ndani ya kanisa na anampiga vita kweli kweli. Sema amina kubwa kabisa. Haleluya, haleluya. Lakini mtu wa pili shetani ambaye anampiga vita kanisani ni muombaji. Hebu sema muombaji.
Mwombaji.
Mtu yoyote anayekuwa muombaji shetani anamchukia ndani ya kanisa. Haleluya, haleluya. Lakini mtu wa tatu shetani ambaye anamchukia ndani ya kanisa, tusema mtoaji. So mtoaji, mshuhudiaji. Sema amen. Mtu yoyote ambaye anashuhudia, bana, leo nimeenda kanisani nakwambia Yesu amenitendea, amenifungua, twende naye kanisani. Wanapowashuhudia marafiki zake, shetani anamchukia kweli mtu wa namna hiyo. Haleluya, haleluya. Sasa ni lazima mshinde shetani kwa kutoa. Lazima mshinde shetani kwa kushuhudia. Lazima mshinde shetani kwa maombi. Haleluya, haleluya. Na sababu hii iko hapa leo. Msichezee neema watu wa misugusugu. Watu wakongwe huku walichezea neema wanatamani rudi tena, ila haiwezekani. Haleluya, haleluya. Madhabahu hii hakikisha unajiambatanisha nayo kwa ibada, unajiambatanisha nayo kwa kutoa, unajiambatanisha nayo kwa kufuata mafundisho ya Baba wa kiroho. Lakini pia unajiambatanisha nayo kwa kufunga na kuomba. Unajiambatanisha nayo katika utakatifu na utauwa. Haleluya, haleluya.
Amen.
Sema tena amina mpaka mbingu zikusikie.
Amen.
Sema ameni mpaka chawi wakusikie.
Amen.
Sema ameni mpaka mizimu isikie.
Amen.
Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako leo Yesu anaenda kuyaamsha maisha yako.
Leo Yesu anaenda kuamsha.
Leo Yesu anaenda kuyaponya maisha yako. Tusimame juu. Tusimame juu kanisa.